Shibe ya moja kwa moja, kwa sababu kitendo cha kuenda kuiabudu miungu ni kubadilisha hatima yako na matakwa ya vitu unavyovitaka kwa miungu. Yaani unabadilisha kesho yako na mlo wa siku moja, unabadilisha hatima yako na gari linaloisha, unabadilisha hatima yako na nyumba nzuri inayopauka rangi. Ni upumbavu mkubwa sana. Yule kijana alisema, siwezi kufanya uovu ni mkose Mungu na Bwana wangu, kwa sababu kitendo cha kulala na yule mwanamke ilikuwa ni mtego wa kubadilisha hatima ya Yusufu. Pamoja na kwamba yule mama alimbadilishia kesi, lakini hakubadili hatima yake. Uzinzi nao pia ni kuuza hatima, ndio ile ile uzinzi, kwa sababu unapoenda katika miungu huo unaitwa uzinzi. Israeli wakaenda kuzini na miungu ya kwao. Kila kwenye miti yenye majani mabichi walifanyaje? Walifanya ukahaba, walifanya machukizo kwenye njia na vichochoro. Mwimbaji mmoja ndio akasema, miji mizuri imebaki ukiwa, wana wa wana hawapo kabisa, majumba mazuri. Akasema nirudini mkaokolewe, kwa sababu kitendo cha kuiendea miungu ni uzinzi. Kitendo cha kumwacha Bwana wa majeshi Yesu, unaenda kwa waganga, unaenda kwa wachawi, unaenda kwa shetani, unaenda kwenye vyama vya kipepo, huo ni uzinzi. Huyu unamuita Bwana, umemsaliti. Lazima utengeneze. Haleluya,
Amen.